Hivi mke wangu, kuna kitu gani unachokikosa kwangu mimi hadi unafikia hatua kunisaliti?
Naomba unisamehe, nilipitiwa tu na shetani.
Mke wangu, naomba nipunguzie adhabu basi, au kama kuna kitu unakihitaji kutoka kwangu niambie nikupe, ili uweze kutuweka katika maisha yangu kabisa.
Mimi nakutaka wewe na sihitaji kitu kingine.
Laiti ungekuwa unanitaka mimi, usingekubali nipitie maumivu hayo unayopitia. Yaani kuna muda nakuwa najiona kama vile nimenyoa kipara, afu nimetwikwa gunia la misumari kichwani.
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani kwa maumivu unayopitia, yaani ni kama mtu kachukua chuma cha moto anakipitisha taratibu kwenye moyo wangu.
Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Hivi mke wangu, unanichukulia mimi kama mtoto? Unanichukulia kama mtoto ambaye ukimpiga unampa shilingi 50 akanunue pipi? Hivi unadhani kwa maneno yako hayo inaweza kutuliza maumivu unayopitia?
Sitorudia tena, nakuahidi.
Yaani unafikia hatua unamjaza baba yangu maneno, anakuja ananipiga, ananigaragaza, ananiaibisha mimi nje.
Hapana, ila mimi sijamwambia chochote.
Ama kweli we ni panya, na ni panya anayeng'ata na kupuliza. Najuta tena, najuta kukutana na shetani live.
Hakuna jema, sijui hata nifanye nini. Ulikuwa chanda chema, lakini sasa nalala chini. Kila nachofanya sio wema, umejivua utu.
Ba mdogo.
Poa.
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Nimepiga vitu vyenu. Hmm?
Umetokelezea kama ya ng'unya.
Hatari sana kaka. Hatari kaka.
Hatari sana.
Noma.
Nikwambie kitu kimoja tu. Ukiona hujala nyama muda mrefu, alafu imejitokeza nyamafu, wewe pita nayo.
Usitaki kuniambia umekula ule mke wa mtu.
Naona ushaanza kunielewa sasa. Ukiona naongea maneno fulani tu, unajua namaanisha nini.
Unajua, usione kundi la watu wengi sana linakushangilia ukahisi labda wewe ni mshindi, kwa sababu katika hilo kundi la watu wengi wako wengi ambao hawakushangilii bali wanakuzomea.
Naona ushaanza matusi yako, maana nakujua wewe.
Unajua ukweli unauma na ukweli unachoma, lakini watu wengi sana wakiambiwa ukweli na ukiwachoma na ukiwaingia ndani ya mioyo yao wanahisi labda ni kelele au ni matusi kama unavyosema wewe.
Mkalimani yo.
Mebaki tu mtegoni, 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 mtego wa shemeji. Nimebaki tu.
Makweli Waswahili walisema fikiri kabla ya kutenda, lakini mimi nimetenda kabla ya kufikiri. Nimetoa hukumu kubwa kushinda kosa lililotendeka. Mimi kama mimi mzee mzima kuja kuyachunguza mambo ya watoto na kuona makosa ndani, mimi inanihusu nini? Haya basi, nimeshahukumu ndio. Je, Kitakachoendelea kitu gani kwangu? Eh? Zaidi sana sana nikikamatwa ni jela. Jela na umri huu nifungwe jela mimi. Sana sana ili wasiniogopeshe, wataniambia kifungo cha maisha. Wataniambia miaka 30. Hapa nilipo miaka 30 sio hicho kifungo cha maisha. Kweli nitaimaliza nitoke mimi. Huyo shetani aliyenishawishi kutoa hukumu ya namna hiyo. Ewe Mungu umetumba wote. Unanisikia na unaniona. Na huyo shetani unamuweza. Ningeomba maelekezo alionipa ya kufanya hukumu kama ile, wewe utumie nguvu zaidi ya kuniokoa katika hili. E Mungu Muumba, na mimi litawezekana. Mjalie mwanangu abaki salama. Mungu, leo nimekuachia wewe.
Mgaya, unajua shemeji yangu amekosea sana. Kuna maamuzi huwa anayafanya ni kama sio mtu mzima. Kwa hiyo wewe kama mwanaume na kama ndugu yangu, jirani yako, ili swala mimi nahisi kama sijapendezewa nalo. Mpwa wangu anateseka sana. Ile ndoa sio njema, ni ndoa yenye tabu ndani yake. Hebu jaribuni kulifikiria hili.
Tano, ndugu yangu, wewe mimi ni ndugu yangu. Tena najua tunaheshimiana sana. Unafikiri yule anateseka wapi? Anateseka kivipi? Na kwa nini ateseke? Kama angekuwa anateseka yule, yeye mwenyewe angemwacha yule mwanamke. Lakini mpaka sasa hivi bado yupo na amemng'ang'ania. Basi kipo kizuri anachokipata kutoka kwake. Elewa hivyo tu.
Ah, Mungu wangu. Ah, sijui hata niseme nini mpate kunielewa. Ah, Mudi, wewe ushakaa kwenye ndoa. Ushajua machungu ya ndoa, ushajua raha ya ndoa. Lakini wewe ulioa sio wakati mtoto. Wewe umeoa ukiwa mtu mzima. Na ndoa yako ilikuwa ya halali, sio hata ya kufumaniwa, sio hata ya kusingiziwa. Lakini ndoa imekuwa chungu hapa. Hebu kuweni na huruma. Hebu angalieni kwamba wale ni watoto mpaka waje wafike uzeeni wale. Sio wanakuwa wamesha eh?
Okay. Okay. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vyema tu. Ili jambo mimi nitalifanyia kazi. Lakini na wewe nikushauri kidogo. Achana nao. Haya kuhusu. Achana nao.
Ah, sasa mambo yamekuwa magumu. Ina maana hawa walimchoka mwanao, wanaona kama hili ni jambo jema kwao, wanaona kama ni afadhali yao ya maisha. Jamani, yaani watu wanateseka kwenye ndoa, nyinyi mnafurahia. Basi angalau hata kaeni na watoto mzungumze naye, muone nani mbaya, mwaweke sawa. Tangu mmeozesha msikilizi chochote.
Unachokifanya, ipo siku mambo akija kugeuka utajuta.
Hivi hapo unaishi kwa ajili ya nani?
Hata kama ujue huyo unayomfanyia hivyo, na yeye ana Mungu, na Mungu ndo anayelipa kwa kila kitu.
Unasemaje?
Wewe endelea kunitazama kwa kunishangaa, ipo siku utakuja kunitazama kwa kulia.
Hivi kaka, unajua unadharaulika sana. Hii yote ni kwa sababu mambo yako unapenda kuficha na upende kuweka wazi.
Ni kweli mimi huwa sipendi, na huwa sipendi watu wajue mambo yangu, na sitakaji watu wajue mambo yangu jinsi nilivyo.
Ni kweli, ila kwa upande mwingine unatutesa sana kaka. Kiukweli mimi siwezi kukubali uendelee kudharaulika kiasi hicho.
Ujue kuna muda usipende kuonyesha makucha yako ili uweze kujua rafiki wa kweli na ambaye sio rafiki wa kweli.
Kiukweli hapo nimekubali, ila tuondoke.
Samahani sana Nesi kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani, nakusikiliza.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi, kwa sababu mara kadhaa huwa nakuona unapita pita, lakini leo imekuwa kama siku yenye bahati kwangu. Kikubwa ni kwamba nilikuwa naomba uhifadhi wa moyo wangu kwako.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unajua siku zote nyuki aonapo ua zuri na lenye kunukia huwa tamani kabisa kukaa mbali nalo.
Unaongea mafumbo sana kakaangu. Ni vyema ungefunguka nipate kukuelewa vizuri.
Kikubwa ni kwamba moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu vimetokea kukupenda sana wewe.
Sijui nikujibu nini. Sielewi cha kukwambia.
Usiwe na haraka kwenye kunipa jibu. Kaa chini, tafakari, fikiria, na utakapoona umepata jibu sahihi, muda utaongea. Nakupenda.
Hii imekaaje? Maana kirahisi rahisi tu mwanaume mwenzangu ananiona nipo na mwanamke wake, alafu anaondoka bila kufanya chochote. Nini ambacho anafikiria? Laiti kama ningelikuwa ni mimi ninafanyiwa ile tukio, nadhani ningechukua hatua kali sana. Kwa namna hii basi, hiki ninachokifanya nahisi ni makosa makubwa sana. Nahisi nastahili kuachana na huyu mwanamke. Okay.
Samahani mume wangu, sikupa taarifa kuwa tuna ugeni hapa nyumbani.
Na wewe ni nani?
Subiri muingize kwanza mgeni ndani, nakuja tuongee vizuri. Twende.
Unaona kaka, ambayo nilikwambia, yaani inafikia kipindi mwanamke anakutawala kiasi hiki.
Kwa hiyo unaamua kunitukana sio?
Samahani kaka kama nimekukosea, ila na ukweli sio tu, sitambua hilo.